Hivi siku za karibuni mwanamama Zari the Boss Lady alifunguka na kusema kwamba hajarisi, hawajawahi kurithi kitu chochote kwa mume wake. Aliendelea na kutufafanulia na kutuelekeza kwamba katika maisha yake alikuwa akipambana, alikuwa akitafuta pesa pamoja na mume wake, pesa ambazo zilikuwa zinawawezesha kufanikiwa vitu vidogo vidogo katika maisha kama kula, nini, kuvaa na kuendelea. Lakini licha ya utajiri ambao waliachiwa na bosi wake Ivan au tajiri marehemu Ivan, Zari the Boss Lady aliendelea akifunguka kwamba walianza chini sana na Ivan, na akaendelea kusema kwamba walianza kutembelea gari ambalo kuna kipindi lilikuwa halifunguki mlango mmoja. Pata picha, unatembelea gari la namna gani sasa hivi, lakini mwenzako alianza kutembelea gari ambalo lilikuwa halifunguki mlango mmoja, akavumilia na mpaka kipindi wakawa na Range Rover, wakawa na magari mengi sana, wakawa na maisha mazuri sana. Lakini yes, mwanamama Zari the Boss Lady alisema kwamba maisha yao ya nyuma yalikuwa yes, hayaeleweki, yani walianza chini sana na mpaka pale ambapo wamefika na kuonekana kwamba amelisi mali zile, lakini anasema hakulisi mali ila alipambania. Hiyo ilikuwa ni story ya hivi siku za karibuni, na leo tunaenda kuangalia story ya mwanamama huyo huyo ambaye anazidi sana kutrendi katika mitandao mbalimbali za kijamii. Ikumbuke kwamba jana usiku Zari the Boss Lady alikuwa katika sherehe za kumwangalia Miss South Africa, na ni jana usiku South Africa walikuwa wanamtafuta Miss wao, lakini Zari alikuwa kati ya watu ambao wageni waalikwa, nasema yes, ambao walikuwa kwa namna moja au nyingine wanapaswa kwenda kule kuangalia mapambano haya. Ikumbuke kwamba ni mwaka juzi Zari ashawahi kwenda Uganda na kushiriki katika akawa kati ya majaji ambao yes, au kati ya watu ambao wanawavisha zile crowns mamisi Uganda. Lakini hizi siku za karibuni tumeona tena Zari the Boss Lady akiwa South Africa na jana amekuwa akiwakilisha moja kwa moja Miss South Africa hapo. Lakini kuna maneno ambayo Zari the Boss Lady amefunguka. Zari the Boss Lady ameweka video moja na baadaye akasema, akaangalia kwa dharau kama unavyoona kwenye picha, akaangalia kwa dharau na akasema kwamba jinsi ninavyoangalia watu wanaopenda kuniona nikidondoka, lakini sijadondoka. Ikumbuke kwamba ni hivi juzi tu Zari the Boss Lady picha yake ambayo alikuwa akicheza akimcheza mziki, lakini pia alipokuwa akicheza mziki kwenye happy birthday yake ya zamani sana, sio ya hivi karibuni, ya zamani sana, na nguo yake ndani ikaonekana. Yes, media nyingi au udaku mwingi ulizungumzia sana hiyo issue ya Zari kwamba superstar, role model, mzazi kama mama, inawezekanaje akacheza na nguo ikaonekana vile? Lakini Zari aliwapuuza na kusema kwamba ndio vitu vilikuwa vidogo na alikuwa katika muda ya kucheza. Akasema watu waendelee kuangalia maisha yao zaidi kuliko kuangalia vitu vidogo na kuvipublish, labda kwa sababu wanatafuta vitu vya kuzungumzia na kuendelea. Lakini leo Zari amesema kwamba kuna maadui wanataka adondoke, lakini anazidi tu kushine na anazidi kwenda mbele. Zari ni mwanamama ambaye anafanikiwa sana, japokuwa shughuli yake rasmi haieleweki. Kama nilivyosema kwamba usipende kujaji watu wanafanya shughuli gani, lakini kuna watu asubuhi unakuta wanaamka, wanawasha magari, wanaenda kazini, wanaishi maisha mazuri tu, lakini huwezi ukajua wanafanya shughuli gani. Lakini kuna watu wengine wanaonekana ndio hivyo tena, lakini kila mtu ana shughuli zake na kila mtu ana njia yake ya kufanikiwa. Kuna mama Zari the Boss Lady ametupa ujumbe kwamba yes, katika maisha tu focus na tusio tunapenda kuwaza kwamba vitu vidogo, lakini tu focus mambo makubwa. Lakini kumbuka kwamba licha ya kuwa influencer, licha ya kuwa kati ya watu ambao wanagombea tuzo Ya kuwa kati ya washawishi wakubwa sana, lakini Zari ni mwanamama ambaye ana mafanikio makubwa sana, lakini ni misingi. Unajua ukishakuwa na hela hakuna kitu kinachoshindikana. Tuendelee kuangalia Gospel Unlocked na tutakuwa tunawapa story mbalimbali pindi zitakapokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante sana kutizama chaneli yako pendwa Gospel Unlocked. Uko na mtazamaji wako, uko na mtangazaji wako Golden Voice once again the mic baby.